Naitwa Dkt. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mwaka huu tunatarajia kuwa na mkutano mkuu wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri ambao utaanza tarehe 20 mpaka tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 2019. Na kauli mbiu ya mkutano huo ni uwajibikaji ni nguzo muhimu katika utoaji huduma bora za afya kuelekea uchumi wa kati. Na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Jafo ambaye ni waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye ndio tutufungulia mkutano tarehe 20, lakini tunatarajia tarehe 24 utafungwa na waziri wa afya. Kwa hiyo hii inafanya kwamba mikutano wetu wa mwaka huu uwe tofauti na mikutano mingine, kwa maana ya kwamba tumeanzisha ushirikiano wa karibu sana katika hizi wizara mbili. Lakini ukiachia ushirikiano huo, pia ni kwamba tunatarajia kuwakaribisha wakurugenzi wa hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya taifa Muhimbili, kuna hospitali maalum kama ile ya Jakaya Mrisho Kikwete, Moi. Lakini ukiachia hivyo, tunatarajia pia kuwakaribisha wakurugenzi wa hospitali za kanda nchini pamoja na wawakilishi wa waganga wafawidhi wa hospitali za rufaa za mikoa. Na ukiachia hao, pia tutakuwa na makatibu wa afya wa mikoa pamoja na wadau wa sekta za afya. Moja ya vitu ambavyo tutavifanya katika mkutano huu ni kufanya tathmini ya kipindi cha mwaka mmoja uliopita kuhusiana na utekelezaji wa afua mbalimbali za sekta ya afya. Lakini ukiachia hivyo, tutafanya pia tathmini ya kuangalia maazimio ambayo tuliingia mwaka jana, kuweza kuona namna gani tumeweza kutekeleza maazimio hayo. Sambamba na hilo, tutaweka mikakati kwa ajili ya mwaka mwingine ujao ambao pia tutafanyia tathmini kwa mwaka 2020 mwezi Agosti. Mkutano huu pia uko tofauti kwa maana kwamba tutapokea zaidi mawasilisho yatakayotoka katika ngazi za mikoa na halmashauri. Kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri wana changamoto mbalimbali na wana mambo ambayo wameweza kufanya vizuri. Wao ndio watakuwa ni watoaji mada na sisi tutakuwa wachangiaji, kwa maana kwamba wao ndio watekelezaji wakuu wa masuala hayo. Lakini kiachia hilo, Wizara ya Afya ambayo inahusika na masuala ya utengenezaji wa sera, wao watakuwa na jukumu la kuwasilisha mada mbalimbali za kisera ambazo wenzetu waganga wakuu wa mikoa, wa halmashauri na wakurugenzi mbalimbali watahakikisha wanazipeleka sasa kwa ajili ya utekelezaji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tunaliona ni la muhimu sana. Lakini ukiacha hilo ni kwamba sisi tumeona kwamba tutatumia njia mbalimbali ili kuhakikisha wananchi wote wanaweza kupata taarifa ya nini kinachojiri katika mkutano. Tutatumia tovuti ya TAMISEMI, tutatumia mitandao ya kijamii, na mwaka huu tumetumia pia Instagram na tuna hashtag ambayo ni mkutano wa waganga wakuu 2019. Hii itakuwa ikiwajulisha wananchi na wadau mbalimbali mada mbalimbali ambazo zitakuwa zikitolewa katika mkutano huo, na waweze kuchangia moja kwa moja kila ambacho wanaona kwamba ni muhimu kiweze kuchangia. Na ukiachia hilo ni kwamba tutapenda pia vyombo vya habari ambavyo vitakuwa vinahusika katika mkutano huo viweze pia kuweza kushiriki kwa namna moja au nyingine. Mwaka huu mkutano wake pia tutaandaa na panel. Hata kwa tu wasilishaji wa mada tumeteua na tunatafuta watu ambao ni wabobezi katika utoaji wa huduma za afya nchini, ambao wametoa huduma za afya zilizotukuka katika kipindi cha miaka ya nyuma. Tumewaalika, kutakuwa na panel na wataulizwa maswali mbalimbali na mtu ambaye atakuwa ni moderator, lakini na waandishi wa habari pia watapata fursa ya kuwauliza namna gani ambavyo waliweza kufanya sekta ya afya ikawa inafanya ambavyo ilivyokuwa inafanya, na nini wanakiona wenyewe wakiwa ni watu wamebobea na sasa hawapo ndani ya serikali, nini wanadhani sisi tuliopo serikali tunatakiwa tukifanya. Kwa hilo ndio moja ya vitu ambavyo tutaweza kuvifanya ili kufanya mkutano uwe una impact, na baada ya kumaliza mkutano huu kwa kweli tuweze kuhakikisha kwamba tunaandaa mikakati ambayo itakuwa inaweza kuleta mabadiliko na inakidhi matakwa ya wananchi. Afya yako jukumu letu.